Mama Sara, shikamoo. Nilikukumbuka, nilikumisi Mama Sara, lakini ukuja kuniona, na siku ya kunileta shule kanileta shangazi peke yake, hujanileta. Nimenuna Mama Sara. Imelda, wakununa wewe? Kuna vitu nimekuletea nakwambia wewe kununa uwezi. Niambie, umenunia mpaka saa ngapi niondoke na vitu vyangu kama uvitaki? Mi mwenyewe nilikukumbuka sana mwanangu. Habari ya kwako, unaendeleaje? Na marahaba. Mama Sara usiondoke. Mimi sijanuna, mi nacheka cheka tu. Masara, sikiza nikwambie, umependeza mamangu. Umependeza hatari. Sio kama Mama Witch Doctor. Yaani Mama Witch Doctor, yani siku zote ana hasira. Amekasirika, utasema amemeza simba yule. Mbona unanicheka? Au na wewe Mama Witch Doctor amekutuma? Mimi najua hajakutuma, lakini Mama Witch Doctor ulivyokuwa unampiga, yaani ulimpiga kuna siku ulinifurahisha. Hey, acha kabisa Mama Sara. Nimekumbuka ulivyokuwa unamuogopa yule Mama Witch Doctor. Mpaka sasa hivi unamkumbuka Mama Witch Doctor yupo. Yupo, na ukitaka ukumuona, njoo mimi nitakupeleka sehemu alipo umuone. Ili umlipize yale yote ambayo alikuwa anakufanyia. Haya, niambie mwanangu, vipi shule? Umekuwa wangapi? Kwa sababu hilo ndo la msingi. Si unakumbuka zawadi yangu nilikwambia ukiwa wangapi nakupatia? Nakumbuka Mama Sara, na nimekuwa wa kwanza. Nishamwambia na baba, nataka zawadi zangu, mliniambia mtanipa nikiwa wa kwanza. Nimekuwa wa kwanza. Yeah, mwanangu zawadi kapata jamani, kapata. Zawadi umepata. Tena zawadi nzuri utachagua mwenyewe. Sawa? Sasa hivi twende tukamfuate anti yako Chantel, manake alivyosimama pale anavyotuangalia. Tule, tupige story ili wakati tunaondoka hapa uchukue zawadi zako kwenye gari. Tumekuletea majuisi, tumekuletea machocolate, tumekuletea mabiskuti, tumekuletea yani vitu vingi sana, na uwagaie na wenzio, usiwe mchoyo. Yaani Mama Sara, ndo maana nakupenda. Yaani hapo nitakula, nitakula, nitakula na marafiki zangu mpaka niwe mnene. Nikija nyumbani bonge likubwa. Kama shangazi yangu Chantel. We mtoto, mimi mkubwa. Mi sio mkubwa bwana, mi mtoto, tena mtoto mwenzio. We huoni kama ulivyokuwa mkubwa wewe Imelda? Hey, yani ndo unavyonisema kwa mamako hivyo. Haya, ngoja nione leo nani atawanunulia chakula na ampati chakula kizuri. Nikienda pale namwambia wape makoko. Mwambie shangazi yako tutampa makoko. Mimi na wewe tunakula kile kizuri. Shangazi tunampa makoko. Shangazi ali makoko na Mama Sara pia ali makoko na mimi sili makoko. Twende. Mimi sili ubwabwa leo. Nataka chipsi na kuku shangazi. Masara, twende. Twende tukale. Shangazi leo atatununulia machipsi na makuku. Na mamangu Sara atanunulia soda. Haya, umeshinda. Twendeni. Shangazi, unaona sasa? Yaani dad ananiambia eti Sara ndo anifundishe kuhusiana na kazi kwa sababu hilo ni jukumu la Sara. Nikamuuliza kwa nini asinipatie kaka Marco then anifundishe yeye, kwa sababu anajua mi na Sara hatupatani. Ebu guess what dad alichoniambia. Unajua dad, yani sasa hivi ni kama anipendi kabisa. Eti dad ameniambia kwamba ile ni kampuni yake na yeye ndio ambaye anapanga mambo yote katika ile kampuni. Na yani shangazi, umeshaniingiza kwenye matatizo. Mimi nitakaaje na yule mchawi? Shangazi, mimi sitaki kufundishwa, bora nisiende hata kufanya hiyo kazi. Bora nibaki katika masuala yangu haya ya makeup, nibaki kwenye mambo ya nails, nibaki hivyo yani shangazi. Yaani hicho ndo kitu ambacho kimekukimbiza, eh? Si nimeshakwambia akikwambia hivyo wewe kubali. Alafu ukifika huko unaanza kumwashia moto huyo Sara. Unasema hakufundishi vizuri, unamgombeza, unamletea tu shida ili mradi babako aone kwamba hakuna kazi ambayo anafanya, mfukuze hapo ofisini, eh? Sasa hapo umerudi wakati umewekewa nyama mdomoni kabisa ukaitoa. Hebu rudi kwa babako bwana, mwambie hiyo kazi unaitaka. Mimi ninachotaka ni yule msichana apate taabu tu. Apate taabu hapo ofisini, asikae kwa amani. Anakaaje? Yaani anaenjoy maisha kabisa ofisini kwa kakaangu.
Na amepatiwa kitengo kabisa. Kwa sababu hata Flora alivyotoka hapa nyumbani, yule ndo ambaye alimpokea na yule ndo ambaye alimfundisha. Sema Flora akili yake ni kidogo, yani medula oblongata imeshapata shida, kwa sababu alikuja hapa ananieleza vitu vya ajabu ajabu. Oh mama, mbona yule msichana ni mzuri, mara ni nini? Yani ako kasichana sijui kana damu gani kakuvuta watu. Shangazi, unafikiri hivyo baba atapenda? Shangazi, baba asije akanifungia tena bank, kwa sababu mimi unanijua siwezi kukaa bila pesa na huwa natumia pesa mingi sana. Shangazi, usiniponze shangazi, na mimi nikaja nikafukuzwa kama wewe, kwa sababu yule ni babangu na sitaki kumuuzi hivyo. Wewe ulishawahi kuona mzazi anamchukia mtoto wake? Hawezi kukuchukia bwana Joseph anavyopenda watoto wake, unafikiri atachukia? Yaani amekuja kuokota huyo kinyangarika wa huko nje akampenda kiasi hicho, ndo atakuja kukuchukia wewe? Waacha bana, hakuna mahali ambapo ataweza kakuchukia wewe. Mimi najiamini na naamini hiki kitu ambacho nakwambia. Hiyo ndo njia pekee ya kuweza kumcontrol Joseph.
Mama, kumbe upo huku. Yaani nimezunguka nyumba nzima nikiwa na kutafuta mamangu, na baadaye nikafikiria huyu mamangu atakuwepo wapi. Then I thought about his third room. Kumbe uko huku mamangu. Habari ya kwako? Shikamoo mama. Za masiku, mbona unazidi tu kuwa mrembo mamangu?
Marahaba. Habari ya huko utokako? Afadhali umekuja kwa sababu siku nimekuandikia message Mr. Lee, nataka nikuone mwanangu, lakini niliona kwamba haujatilia maanani kabisa. Bora leo umekuja. Na mimi na mamako nipate maneno ya kuzungumza na wewe, kwa sababu kuna mashtaka yako hapa ulikuja kushtakiwa.
Nani tena huyo ambaye amekuja kunishtaki kwa mamangu jamani? Nani ambaye hataki mamangu apate raha anakuja kumaliza na maneno yake ajabu ajabu? Kwa sababu mama, mimi nakujua wewe ukipata maneno namna ambavyo yanakuchoma na kujua mamangu. Ni nani huyo ambaye hana akili anakuja kunishtaki mimi kwa mama yangu?
Nani mwingine zaidi ya huyo mke wako? Ni mke wako tu ambaye anaweza akaja hapa akabwabwaja maneno yake vile anavyotaka. Anasema mwanangu, una mwanamke huko ofisini. Unamletea yani hadi mwanamke unakuja naye karibu na nyumbani. Lee, ni nini? Ama unataka kuoa tena babangu? Ni nini shida? Mbona hujanieleza mimi mama yako? Wakati mimi mama yako unajua ni mtu wa kwanza kabisa napenda kuambiwa jambo, sio mpaka nilisikie nje. Lee, nini babangu? Kuna shida gani huko nyumbani kwako? Manake naona kuna moto na huo moto sijui nani ambaye anaweza akauzima.
Mama, achana na yule mwanamke, ni mjeuri, ni mjeuri mamangu. Yaani ananijibu, huwezi amini mama, eti naenda kazini, hataki hata kunipasia nguo, hata siku moja hajawahi tena kuninyooshea. Sijui ndo mapenzi yameisha, sijui mamangu kwamba amepata mtu mwingine. Yaani mamangu, yani nyumbani sasa hivi huwezi amini, hata chai ananipa chai ya rangi ya mkono mmoja. Hamna chochote mezani. Mama, huyo ni mwanamke kweli? Yaani ananionyesha madharau ya hali ya juu mamangu. Na mimi nimeamua sasa hivi nataka nimwache. Kuna binti huyo mmoja ambaye nimempata anaitwa Erica, ananilinda, ananitunza, yaani mamangu sijui hata nikwambiaje. Yaani yule ni mwanamke na nusu.
Sasa huyu Erica umemtoa wapi huyu Erica? Mbona haraka haraka hivi Lee? Angalia usije ukabebabeba tu wanawake wa mjini wakaja wakakuletea matatizo. Kumbuka yule ni mke wako na ana mtoto wako. Umesikia Lee? Umjali kijana wako. Umesikia? Yule kijana wako anahitaji matunzo kutoka kwako. Sasa we kaa jisahau na hao wanawake wa mjini. Huwezi kujua huyo naye ana lengo gani. Mimi mama yako Lee nishakwambia. Nimekwambia kabisa, japo nimemsema mke wako kweli kweli, lakini akili kichwani mwako. Umesikia mwanangu? Haya, twende nikakupikie chai. Manake huko umelalamika mkono mmoja, usije ukasema nimeenda kwa mama nimepewa tu maneno. Twende mwanangu.
Pole sana, lakini pia ni kweli majibu hayajaja vizuri na hauwezi kubeba ujauzito na kizazi tayari kilitobolewa na pia kilikuwa na makovu mengi sana kutokana na wewe kuweza kutoa ujauzito. Binti, sio vizuri kutoa ujauzito, unajua. Sijui ni nani ambaye alikushauri wewe kuweza kutoa ujauzito. Angalia sasa ambavyo unateseka, binti yangu. Sasa hapa, yani cha kukusaidia labda ufanye kitu ambayo inaitwa surrogate. Tuweze kutoa mayai yako, tuchukue na ya mume wako huyo ambaye unataka kuzaa naye, halafu tuyapandikize kwa mtu.
Ili uweze kupata mtoto, la sivyo hakuna njia nyingine. Yes, kwa sababu wewe hauna uwezo wa kuzaa huyo mtoto. Ulishaharibu binti yangu huko nyuma.
Daktari, surrogate ni agali sana. Napata wapi hiyo hela ya kufanya surrogate? Napata wapi daktari? Eh? Nitamlisha nini huyu ambaye atanibebea huyo mtoto? Eh? Yaani maisha yangu ndo yameishia hapo kweli daktari? Najuta mimi Gift kutoa mimba. Ni kweli nimetoa mimba nyingi kidogo, lakini sikujua kwamba zingekuja kunifanyia hivi katika wakati ambao mimi nahitaji mtoto. Kipindi kile nilikuwa sihitaji mtoto na ndio maana ilikuwa rahisi kwangu kuweza kutoa. Daktari, naomba angalia njia nyingine. Hebu angalia, soma hayo majibu ya ultrasound uniambie wewe umeona nini daktari? Kwa sababu yani siwezi, yani nikwambie nini daktari jamani? Najuta jamani mimi Gift. Kwa nini nilifanya hivi? Hey.
Mgonjwa wangu, hakuna njia nyingine, yaani hiyo kwako ndo njia rahisi pekee. Nenda kakae nyumbani na mume wako, mjifikirie, mkishapata majibu na mkapata hiyo pesa, kwa sababu ni kama milioni 50 ili uweze kupata huyu mtoto ambaye unamhitaji wewe, kwa sababu mtu aweze kubebea na pia lishe ya huyo mtu ambaye anakubebea, na bado kuna vitu vingine. Kwa hiyo nenda nyumbani, kakae na mume wako, zungumza na mume wako, mkishapata majibu utakuja hapa muda na wakati wowote. Mimi utanikuta hapa, nitakupokea na ukikubaliana sawa.
Wewe hapo unapokaa sio mahali pake. Kwa nini unakaa juu ya kitanda muda mrefu namna hiyo? Eh? Yaani unajua baada ya wewe kukaa hapo, mimi nikija nikilala, yani nakuwa kama nimetengenezewa dimbwi. Kwa sababu unakaa hapo, unaonekana unakaa hapo muda mrefu. Unaniharibia ndani wewe. Unaniharibia kitanda. Unataka nikwambie masaa mangapi kwamba usikae sehemu moja? Eh? Kwani ukikaa hapa chini hayo makalio yanabaabuka? Yanabaabuka na kuuliza. Ukikaa hapa chini, kuna siku hata siku moja umekaa hapa chini ukaondoka na ngozi? Eh? Sasa kwa nini unakaa hapo kitandani? Kwa nini unanitengenezea picha ya mtu hapo kitandani? Unajua magodoro ni laini na unapoyakalia muda mrefu yanakuwa yanatengeneza picha ya mtu hapo. Eh? Nadhani haunielewi. Hebu toka hapo.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa jamani, nimekuelewa. Na hizo ngwale ulizovaa, yaani ni harufu ya damu tu naisikia huku ndani. Wacha niamke. Pole kwa kukutengenezea picha ya mtu. Tyson, kesho ni siku ya kurudi hospitali na unajua kabisa siku ya kurudi hospitali kwenda kuangaliwa kama mambo yamekaa vizuri huku kichwani ama bado. Eh? Tyson, kwa hiyo nitaomba unipeleke kwa sababu hili jicho moja haliangazi sana, yaani naona, lakini wakati mwingine naona yani kama kuna sijui kama mvuke sijui ni kitu gani, yani nakuwa sioni vizuri mpaka nilisafishe vizuri.
Uende hospitali ukafanya nini? Ukafanya nini huko hospitali? Aliyekuambia kwamba hawezi kutoa ile bandage ni nani? Utaleta kisu hapo. Nitalirafua rafua. Kichwa haijakaa vizuri kwa makofi matatu tu. Eh? Ina maana wewe umelelembuka kiasi gani? Kwani nilivunja hiyo shingo? Nilivunja hiyo shingo, si shingo tu ilikuwa inakuuma kidogo. Eh? Yaani wewe mwanaume mzima unashindwa kuvumilia makofi matatu mpaka unapigwa bandage wote huo. Eh? Eh? Wewe nikupeleke hospitali ukafanya nini? Eti ukatolewe bandage. Hilo bandage mimi si dakika 2 tu mimi nalitoa, linaanguka hapo chini. Wacha mchezo wewe. Hakuna mahali ambapo tunakwenda.
Tyson, nakuomba usilitoe, usilitoe jamani, usilitoe. Nakujua wewe ukilitoa unaweza ukang'oa na hiki kichwa kabisa. Eh? Eh? Bora hata ile jicho moja ambalo nimebaki nalo, basi hata usinipeleke. Mimi nitaenda hivyo hivyo, nitakuwa nasafisha vumbi kwenye hili jicho, alafu naenda. Nasafisha, naenda. Hivyo hivyo. Basi Tyson, pole kwa kukusumbua Tyson. Wewe unaweza ukaendelea na kazi zako, nisikusumbue sana.
Aliyekuambia unanyanyua bariga zako hapa ni nani? Ni nani amekwambia unatoa hivyo vikokotoo hapa? Eh? Unataka uende huko barabarani ukakutane na wanawake wengine ukawadanganye kama ulivyonidanganya mimi? Kwa sababu nimegundua huko barabarani kuna watu ambao wanakusubiria. Yaani makucha amekaa hivi, yanasubiri uweze kutoa pale waweze kuondoka na wewe. Hapana, siwezi kumpatia jackpot mtu mwingine wakati jackpot ninayo mimi. Utakaa na mimi, umesikia? Utakaa na mimi mpaka ile siku ambayo unasema sasa mimi na wewe basi. Na sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri? Sikiliza nikwambie, hapa kama unataka kwenda hospitali tutaenda mimi na wewe mguu kwa mguu, mguu kwa mguu. Umesikia? Hakuna mahali unaenda, yaani ni mimi na wewe. Unijui vizuri mimi.